Mimi Shukrani Elisha Manya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kurudi chuo kikuu, kushika chaki na kubaki kuwa mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ndiyo mipango walionayo wabunge wawili wa kuteuliwa, yaani Profesa Shukrani Manya na Dr. Stergomena Tax, ambao hawakuonekana kuchukua fomu za kuwania ubunge kama ilivyo kwa wengine. Wawili hawa waliingia bungeni bila historia za kisiasa. Profesa Manya akitoka kuiongoza tume ya madini baada ya kufundisha kitambo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na Dr. Tax akitoka katika historia ya nafasi za utendaji na diplomasia. Profesa Manya ndiye alianza kuteuliwa kuwa mbunge na kisha naibu waziri wa madini enzi za serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kisha Dr. Tax akafuatia alipoteuliwa kuwa mbunge na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Wawili hao si sehemu ya makada wa CCM, walionekana katika orodha ya waliochukua fomu za kuutaka ubunge wa majimbo wala viti maalum, huku wenyewe wakifafanua sababu za kutokufanya hivyo na mipango yao baada ya ubunge. Profesa Manya aliutwaa ubunge Disemba mwaka 2020 baada ya kuteuliwa na rais wa wakati huo hayati John Magufuli, na baada ya Disemba 11 mwaka huo huo kuapishwa na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Uteuzi wa Profesa Manya kuwa mbunge uliambatana na uteuzi wa kushika wadhifa wa naibu waziri wa madini, akichukua nafasi ya Francis Ndulane aliyekuwa ameteuliwa, lakini akishindwa kusoma kiapo kwa usahihi, na hayati Magufuli aliahidi angemteua mwingine. Baada ya kuhudumu kwa miaka miwili kama naibu waziri wa madini, mwaka 2022 Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan alimteua Stephen Kiruswa kushika wadhifa huo na Profesa Manya akabaki kuwa mbunge. Licha ya Chama cha Mapinduzi CCM kufungua pazia la uchukuaji na urejeshaji fomu hadi kulifunga Julai 2 mwaka huu, Profesa Manya hajachukua fomu ya ubunge. Hii ni Songwe TV1.